Ndio wale hadi huku huko. Au nimekutana naye huku. Naambia nipo.
Askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ wameweka kambi katika kijiji cha Mlali wilayani Mvomero mkoani Morogoro kwa ajili ya kufanya msako wa kutegua chuma zinazodhaniwa kuwa mabomu kutokana na kuwa na historia ya kulipuka na kuleta madhara katika kijiji hicho.
Mrefu huyu.
Zoezi hili la kutafuta vyuma ambavyo vimekuwa hatarishi kwa kijiji hicho linaongozwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero Mheshimiwa Dudu Singuli. Msisitizo ni jamii kutoa ushirikiano kuwezesha zoezi hilo kufanyika kwa amani na kuacha tabia ya kuokota vyuma ambavyo vimekuwa tishio na kuweka ndani ya nyumba zao. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Ndio wale hadi huku huko. Au nimekutana naye huku. Naambia nipo. Mrefu huyu.
Kwa sababu wananchi hawa wa tarafa ya Mlali, kijiji cha Mlali, lakini katika kitongoji cha Gudugudu wamekuwa na vitongoji vingine kama Pongwe na kadhalika, wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana ya kuokota vyuma ambavyo vinasadikika kuwa ni MABOMU. Lakini tumekuwa tukipata changamoto ile kama serikali kwa zaidi ya mara tatu au mara nne mfululizo vyuma vinaokotwa. Lakini historia inaonyesha kuwa kila mwaka wamekuwa wakipata changamoto hii. Kwa hiyo kama serikali kupitia wenzetu JWTZ tulishirikiana nao kama serikali kwa maana ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, lakini wakapewa taarifa, ndio hao waliokuwa wanahusika kuviokota na kuvipasua, lakini hatimaye kuvilipua. Lakini hatimaye ikaonekana leo sasa wanakuja kufanya uchunguzi wa kina kuona kwamba ni kwa nini mara kwa mara wanaokota vyuma ambavyo vinasadikika kuwa ni bomu na kweli wakivilipua vinalipuka tena kwa mshindo mkubwa. Kwa hiyo ili kuendelea kulinda amani na usalama na kulinda wananchi wake, wa serikali imeona ilete wataalamu wa mabomu kutoka Pangawe na maeneo mengine. Hao ni jeshi la wananchi ambao watakuwepo hapa kwa siku kadhaa kuhakikisha wanafanya uchunguzi, wanapekua na kukagua maeneo yote yanayosadikika kwamba yana uwepo wa vyuma hivyo na hatimaye kuviteketeza pale watakapoona inafaa. Kwa hiyo mimi kipekee kama mkuu wa wilaya leo nina furaha sana na nimeshukuru sana serikali kwa namna hii, namna ambavyo leo tumekwenda kuondoa hii changamoto kubwa ambayo kimsingi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nilikuwa nakosa amani.
Kikubwa ni kwamba hivi vitu ni hatari sana, tena ni sana, sio kidogo. Unaweza ukakigonga sehemu ambayo sio sahihi kikakuua wewe na familia yako yote, kwa sababu mruko wake ni mkubwa, unaenda distance kubwa. Kile chuma kikipasuka kinao uwezo wa kuruka kutokea hapa kikafika mbali, kikawa ni kipande kidogo sana ambacho kikikuingia kwenye mwili wako, hata kama ni gari kinapasua. Hasa kama kina uwezo wa kupasua gari, kina uwezo wa kupasua mti, kile chuma kilichoruka, wewe mwanadamu kinakufanya nini? Sio kama tunapata picha hapo. Kwa hiyo tuone uhatari wa hivi vyuma. Nimesema nimeshakuja mara tatu, kuna watu nilikuta chuma nyumbani kwao. Nadhani wanaweza wakawa wapo hapa. Na wakati tunakilipua waliona uhatari wake. Kwa hiyo ninachojaribu kukieleza hapa ni umakini wa hali ya juu unahitajika unapoona chuma cha staili hiyo. Natoa taarifa kwa mamlaka husika. Usije hata siku moja ukawa na mawazo kwamba kitakupa fedha hicho kitu, hamna. Ukahisi labda ukikiuza utapata hela, hamna sehemu utauza hicho chuma, ni hatari sana. Sawa sawa.
Tunaomba ushirikiano wenu na sisi tupo kwa ajili ya jukumu hili. Aidha, sambamba na yote yaliyozungumzwa na twaisi wangu hapa, lakini pia elimu mliopewa na twaisi ni muhimu sana kuizingatia, kwa maana ya milipuko au mabomu ni kitu hatari sana, ni kitu ambacho hakikupi chance kwenye maisha. Wanasema one mistake one goal, si ndio? Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo uhatari wake na uongozi, kwa maana uongozi wa jeshi na serikali kwa ujumla, wakaona basi kuna umuhimu wa kuja kulifanyia kazi ili swala. Natumaini tutapata ushirikiano wa hali na mali ili kuweza kutatua ili tatizo ambalo linatukumba mara kwa mara.
Tulikuwa na changamoto kubwa ya kila mara kuokotwa kwa mabomu kwenye maeneo yetu ambayo kimsingi wananchi walikuwa wanaishi nayo kama vyuma chakavu na wengine wakizani ni mali. Sasa lakini baada ya kutoa taarifa kwenye mamlaka yanakuja kugundulika kwamba ni mabomu.
Na ni mabomu ambayo ni hatarishi. Lakini leo tunayo faraja kubwa kwamba serikali imekuja kuweka kambi, kuleta wanajeshi ambao ni wataalamu wa masuala ya mabomu ili kuweza kufanya uchunguzi kwenye eneo letu lote kwa ujumla, ili kuweza kuondoa mabomu yote ili yasije kuja kuleta athari ambazo zingeweza kuja kujitokeza mbeleni, kwa sababu wananchi walikuwa wanaishi nazo kama vyuma chakavu ambavyo havielewi. Mwingine anagongea jembe, mwingine ametunza ndani kama mali, anajua baadaye atakuja kuuza apate mali, jambo ambalo lilikuwa ni hatari sana kwa usalama wa raia na mali zao. Lakini leo tunaishukuru sana serikali kwamba imeleta kikosi cha jeshi ambacho kimeweka kambi na kwa ajili ya kuondoa haya mabomu.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.